Dodoma inakuwa, Dodoma inakuwa na tunahitaji usafiri ulio wa uhakika. Tumekuwa tukihudumiwa na ndege ya Bombardier ambayo ilikuwa ina uwezo kubeba abiria 76, lakini sasa leo tumewaletea ndege kubwa zaidi inayoweza kubeba abiria 132. Uwanja ulivyojengwa umejengwa kwa awamu mbili, lakini vile vile tulilipa fidia kwa awamu tatu. Katika awamu hizo tatu, waathirika wote wa urefushaji wa huu uwanja wamelipwa fidia na serikali imelipa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 11.6 na hakuna malalamiko yoyote. Kwa hiyo uwanja umejengwa na haukuathiri mtu yoyote. Tunawashukuru sana wana Dodoma kwa ushirikiano wenu. Tuendelee kufaidi matunda ya kuwa na uwanja ulio bora.
Kazi hii imeisha, ilitakiwa iishwe kesho, lakini imeisha mwezi wa 10 tarehe 15 na iko tayari sasa kwa ndege za namna hii kuja. Tulipata hela kidogo kwa ajili ya kuongeza urefu wa huo uwanja, ilibidi tupate hela nyingine kwa ajili ya compensation, na tuliwalipa watu karibu shilingi bilioni 5.8 wale ambao kwa kuendelea upande ule kufuata inapopita Dar es Salaam Road.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anawekeza kwenye vitu ambavyo vinawaletea kwa haraka maendeleo wa Tanzania, na ndio maana leo hii tupo hapa. Uwepo wa usafiri wa ndege unatuondoa kwenye kuharakisha kwenye safari zetu, kama ni Dodoma Dar es Salaam, baada ya kutumia masaa mengi kwenye gari, baada ya kutumia treni, unatumia ndege kwa masaa mawili, umeshafika Dodoma na unafanya shughuli zako kwa haraka, na hivyo unaharakisha maendeleo ya Watanzania. Naomba niwakumbushe tulikotoka. Mwaka 2017 hapa Dodoma tulikuwa na Auric. Auric ilikuwa inachukua abiria 12 na bei yake ilikuwa 530,000 njia hii moja ya kwenda Dar es Salaam. Uwepo wa ndege hii leo na ili iliyokuwepo, bei kwanza imeshuka kwa Dodoma ni 260,000 kwenda, 260,000 kwenda kurudi. Kwa hiyo ile 530,000 unakwenda na kurudi. Lakini maana yake nini kwa Dodoma? Maana yake ni kwamba Dodoma kama kitovu cha shughuli za uchumi Tanzania, kama makao makuu ya nchi, itapata wawekezaji, itapata kukuza shughuli za utalii. Unapoongelea kumfikisha mtalii kwenda Manyara au kwenda Ruaha, basi ni rahisi kutoka Dodoma kuliko akasafiri njia yote kutoka Dar es Salaam mpaka huko Ruaha. Dodoma oye! Dodoma oye! Kwa hiyo nataka niungane na Watanzania wote kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa ya uwekezaji hasa katika jiji la Dodoma.
Hii ni katika kwanza utekelezaji wa mpango wetu wa biashara. Tuna kituo kikuu Dar es Salaam, lakini tuna vituo vya kuunganisha, tunasema ni sub hub, ikiwepo Dodoma, Zanzibar, Kilimanjaro, Mwanza na Mbeya. Hivyo ni vituo ambavyo tutaendelea tunaongeza taratibu safari zetu za ndege, kuunganisha sio tu kwa ya kuja, lakini kuunganisha na mikoa mingine na baadaye na nchi za nje. Kwa hiyo kwa hii sisi ni mwanzo sasa wa kutekeleza hiyo mpango wetu wa biashara, kwamba tulikuwa tuna ndege ndogo, lakini sasa tuna ndege kubwa. Ni ndege ambayo inaweza ikatoka hapa moja kwa moja kwenda hata nchi za jirani bila kutua sehemu yoyote.
Mimi naitwa Hamza Johari, ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Usafiri wa Anga, na kama mnavyofahamu Mamlaka ya Usafiri wa Anga kazi yake ni kusimamia usalama na kuhakikisha shughuli zote za usafiri wa anga zinafanyika kwa usalama. Kwa hiyo uwanja huu wa Dodoma kama mnavyofahamu hapo mwanzoni ulikuwa una uwezo wa kuruhusu ndege yenye ukubwa wa Q400 ambayo inabeba abiria 76. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na kwa kuwa sasa Dodoma imeshakuwa mji mkuu kwa ajili ya kuanza kutua ndege kubwa, kazi ilifanyika ya kuongeza urefu wa barabara. Kwa hiyo barabara ya kurukia imeongezwa urefu, lakini tumetengeneza taratibu hapa angani tunaziita kitaalam GNSS procedure, ambayo zinaiwezesha ndege kubwa kama hii Kutua chini salama na kuondoka hapa chini salama. Ni mifumo inayotumia satellite. Kwa hiyo baada ya kufunga GNSS procedure na kuongeza urefu wa runway na kuongeza na vifaa vingine vya kinavigation katika uwanja huu, sasa uwanja huu umepasishwa sasa kutua ndege yenye ukubwa huu.